Kura, Ruto alifanya nini? Kuna kitu moja Ruto alitufanyia Wakenya na lazima tukue makini this time round. Mnajua vizuri kitu inaitwa umaskini ni kitu mbaya, si ndio? Lakini Ruto alienda akamodernize hii kitu inaitwa poverty. Akasema poverty, sasa nataka niuzie Wakenya kitu inaitwa umaskini. Na Wakenya wakakuwa wajinga, wakasema ai, Ruto amekuwa maskini kama sisi all of a sudden. Huyu ndiye mtu tunatafuta. Wakasema hapana, wanataka kuwa sijui watoto wa Mungiki sijui nini. Ruto anawatetea kabisa. Ati sasa unaona dynasty, hao watu wametafuta pesa Kenya na ni nyinyi mmewapatia pesa. Sasa hii wanawapiga. Hiyo ni Ruto anaongea, ndio Wakikuyu wasipigie Raila kura saidi yenye Uhuru wako. Wakenya wakakuwa wajinga kabisa. Ruto anawaambia mimi nilianza na mayai polepole, mama mboga. Sawa, mama mboga wakakuwa wajinga wakampigia kura. Sasa tuko wapi sahi? And that is why ile margin tunaongea sahi, hiyo margin ilikuwa kidogo sana. For sure. Ruto aliwin mind ya Wakenya. Na hata kama ni kuiba kura, aliiba, lakini si percentage kubwa. Nataka niwaambie sahi tukiwa tumesimama hapa, kutoa Ruto kwa kiti, kutoa Ruto kwa presidency, it won't be very easy. It won't be very easy. Na kama itakuwa ni nini, hata vita. You remember in 2000 and last time?
We endelea tafadhali, wachana na huyu, endelea.
Yeah? Okay. Unajua ukweli ndio lazima tuambie Wakenya. Lazima watu wa Azimio wakuwe na strategy ya kutoa huyu mtu kwa kiti, kwa sababu kumtoa sio rahisi. Wale watu wana surround baba sahi, the likes of Wetangula, the likes of this guy, ni watu wanangoja ati wacha tuende kwa uchaguzi, huyu mtu atapewa, atatangazwa. That is what we believe in. Lakini kwenda kwa wananchi kutafuta hii kura hawataki kuenda. Sasa hapo tu ndio wenye wako kwa side ya Azimio, hebu mjipange hapo vizuri, ndio tukifika huko mbele tuwe tumewin the grassroots kura ya wao mama mboga na wale wanauza mahindi, hao watu wa chini. Asanteni.
Okay, sawa.
Okay. Asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, nasikia watu wengi wakisimama wanasema ni strategy gani Azimio itakuwa nayo 2027. Hiyo swali huwa inaniudhi sana. You strategy number one ni wewe. Kama unaona mnafinywa sana na maisha, strategy ya kwanza ni wewe. Make the right decision. That is the best strategy. Number two, mnasema Azimio hawakutafuta kura. Kuna hii nchi, kuna mahali Azimio hakuwa na mtu wa MCA mwenye amesimama kura isipokuwa maybe Central. Kuna mahali hawakuwa nayo. Ukienda Nyanza, MCA akisimama na ODM, presidential candidate yake ilikuwa Raila Amolo Odinga. Sasa mlikuwa nataka Raila atumie strategy gani ya kutafuta kura? Na already alikuwa na watu. Raila toke Nairobi aende kwenyu kwa kijiji ndiye aombe kura huko. Na already ako na watu wanasimama na kura, wanasimama na chama. Si kuna watu walikuwa wanasimama na Azimio? Si kuna watu walikuwa wanasimama na Azimio? Ukisimama na Azimio, tuseme wale walisimama na UDA. Wale walisimama na UDA. Si kuna wale walisimama na UDA MCA? Kuna wale walisimama bunge, women rep, governor, senator, si ndio? Si walikuwa wanatetea chama yao? Sasa mlikuwa nataka Raila afanye aje? That is the first strategy. The first strategy ni watu wangapi umesimamisha na chama yako ama na coalition yako. That is the best strategy. Strategy number one, and of which is very vital. Wewe kama mwananchi sasa hivi mnasema mnavunyika. Unatuuliza strategy gani? The best strategy is you make the right decision. That is the best strategy.
We, nani, mheshimiwa, Mimi nilisikia kama hapo Embakasi South hatukuwa na agent wa Azimio.
Yeah.
Hiyo kitu unaichukua aje?
Oh,
Hatukuwa na agent wa Azimio. Mount Kenya hatukuwa na agent wa Azimio. Atapata aje? Okay, wewe unataka kusimama hapa Njenga na una agent. Utapata aje kura?
Mr.
Hiyo ndio strategy yenye hao watu wanajaribu kuwaelezea.
Speaker, Mr. Speaker, that is a very interesting question, and I will answer you the way it should be. Nikisimama Mukuru kwa Njenga kama member of County Assembly, MCA, ni jukumu langu nitetee chama yangu. Kama mimi ni Wiper, agents za Wiper lazima ni work very hard tuwe na agent ya Wiper hapo. Ni mwenye anasimama ni wabunge. Unajua, tuseme Wiper kama chama Kenya mzima, huwezi weka agents kila mahali. Inabidi nikiwa na mbunge, mbunge anasimama hiyo area, ana mobilize resources, anahakikisha chama iko na kura ya chama inalindwa. Na that is what it should be. Nikisimama MCA, nikisimama hapa MCA na Wiper, nitakuwa nahakikisha kura ya Kalonzo inalindwa vizuri. Haya, umesema ati hatukuwa na watu Central. You know, the truth of the story is that it was very difficult to sell Raila in Central Kenya. That is the plain truth. The Gikuyu believed that Raila, in fact, wanaitanga Raila, I don't know how they call Raila, but there is a fear that they give Raila, even to watoto wao. So it was not very easy for Raila to sell in Central. And that is why when you ask me, they did not have some agents in some polling stations. That is very right. But we had our strongholds. We had our strongholds. Because even if you go to Nyanza, wale walikuwa Nyanza kama UDA, wale walikuwa wanasimamia kura UD, kwa UDA Nyanza, they did not have a very easy time to be in Nyanza. And that is the truth.
Okay.
And in some polling stations, they were not even allowed to step in the polling station.
Kidogo tu.
Hii ni point of information. Nataka nielezee mheshimiwa mbunge kwamba ukiangalia Mheshimiwa Ruto alichukua Hussein Mohamed, fresh mind. Angalia Kindiki amechukua Francis Gachuri. Things are changing. Forget Orengo, tafuta vijana huku chini.
Okay, thank you, Miss. Thank you, my colleague. I think that is a very good concern. But the wise men say that all is gold, all is gold, all is gold. We can't omit Orengo in the system. Well, he has a mind that can steer ahead the country. Aya, unasema tu, si serikali ilikuwa ya machipukizi, sasa inatupeleka aje? And I always believe in Raila. Whoever is in the camp of Raila is a free-hearted, sharp-minded, and they always focus for the well-being of the country. Even in the history of Kenya, in the coalition government, Raila produces the best speaker ever. I can even call it in Africa. That is Kenneth Otiato Marende. That was the best. So if you ignore the camp of Raila, then I think in my mind there must be something wrong somewhere. You can't even compare Otiato Marende with these speakers that are nowadays coming here. You can't even. You can't. For true. And even if you look at the camp of Raila in the last election, they were very sharp-minded people. They are very sharp-minded people. Right now, education is being headed with somebody with a...
We, nani, we mbunge, kuna mahali unapoteza hapa.
Wacha nisiongee hapo. Wapi?
Nimekuambia.